Mtazamaji wa Reli TV, leo tupo hapa manispaa ya Tabora mkoani Tabora, ambapo shirika la reli Tanzania TRC mbali na kusimamia miradi hii unayoishuhudia ya ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge, lakini pia uboreshaji wa reli ya kati kwa maana kutoka Dar es Salaam hadi Isaka, lakini bado inatambua umuhimu wa wananchi wanaoishi katika maeneo ambayo reli hii imepita. Mmojawapo katika eneo hilo ni pamoja na Tabora, ambao ndio senta ambapo karibu maeneo mengi ya Mpanda, Kigoma, Dar es Salaam na Mwanza wanakutana hapa. Mtazamaji, shirika la reli Tanzania leo limekabidhi mifuko ya saruji ipatao 200 kwa mkuu wa wilaya ya Tabora. Akikabidhi mifuko hiyo kwa niaba ya mkurugenzi wa shirika la reli nchini Tanzania, mkuu wa chuo cha reli Tabora John Pius Kaberege amesema hivi.
Kwa niaba ya mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tunapenda kutoa tamko hili mbele yako katika tukio hili la kukabidhi mifuko ya saruji. Shirika la reli tumeamua kuchangia mifuko ya saruji 200 kwa lengo la kushirikiana na wanatabora kuandaa na kutengeneza mazingira bora na salama ya elimu kwa watoto wetu, maana watoto hawa ndio viongozi wa kesho kwa taifa letu. TRC imeona kuna umuhimu mkubwa wa kufanya hilo kwa kuwa wanatabora ni moja ya wadau wanaotumia huduma zinazotolewa na shirika la reli nchini, yaani kutumia usafiri wa reli kutoka sehemu moja kwenda nyingine na kusafirisha mizigo. Hiki tunachokikabidhi kwenu ni kama tunatoa shukurani kwa wanatabora na kuwakumbusha hii reli ni mali ya Watanzania na kila mmoja ana wajibu wa kuitunza na kuilinda. Hivyo basi, tukiwa tunalo jukumu la kushirikiana na jamii, yani social obligation, tumeonelea vema kukukabidhi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mifuko hii 200.
Mtazamaji, mkuu wa wilaya ya Tabora Eric Komanya amelishukuru shirika la reli Tanzania TRC kwa kuchangia msaada huo wa mifuko ya saruji.
Tulikuwa na upungufu wa madarasa 630. Na mimi kama nikiwa mkuu wa wilaya, msaidizi wa Mheshimiwa Rais na mwakilishi wa Rais, nikasema ninafanyaje kusudi kuweza kupunguza upungufu wa madarasa. Ndio nikaandaa harambee mnamo miezi miwili iliyopita. Katika harambee hiyo TRC, shirika la reli Tanzania, alikuwa ni mmojawapo wa wadau ambao walituahidi kwamba watakwenda kutusaidia. Lakini hawakusema kwamba wanakwenda kusaidia kitu gani. Lakini leo hii tunaona kwamba shirika la reli limeweza kutimiza ahadi yake. Leo hii tumeweza kupokea mifuko ya simenti ipatao 200 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 128. Nipende kuwashukuru kwa niaba ya wananchi wa Tabora, nipende kuwashukuru shirika la reli kwa msaada wao ambao wameutoa. Na sisi tuhakikishe kwamba msaada ambao wameutoa huu shirika la reli utakwenda kufanya kazi iliyokusudiwa kwa ajili ya ujenzi wa madarasa 128 ambao tumekusudia kuyajenga katika manispaa ya Tabora.
Katika hatua nyingine, mtazamaji, mkuu wa wilaya akawataka wananchi wa mkoa wa Tabora kujiandaa na miradi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli anaijenga hivi sasa, ikiwemo ujenzi wa reli ya kisasa ya standard gauge.
Tanzania kwa sasa inaelekea kwenye uchumi wa kati, lakini hatuwezi kuelekea kwenye uchumi wa kati wala hatuwezi kufikia kwenye uchumi wa kati kwamba lazima tuboreshe miundombinu. Kwa hiyo miundombinu ambayo sasa hivi inafanyika sasa hivi, uboreshaji wa miundombinu hususan reli ya kati pamoja na reli ya kisasa, yani ya standard gauge reli, ni mojawapo ya vichocheo vikubwa ambavyo vinakwenda kufunguliwa kwa ajili ya kuweza kusaidia Tanzania yetu ya sasa iweze kufika kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa Tabora wajiandae mkao wa kula ili kusudi standard gauge reli inapoanza kufanya kazi, basi wasio watazamaji tu, lakini pia wawe ni wanufaika wa mpango mzima wa hiyo SGR ambayo itakwenda kulinufaisha taifa, lakini pia itanufaisha pia na mkoa wetu wa Tabora na wilaya yetu ya Tabora kwa ujumla.
Mtazamaji, Chama cha Mapinduzi katika ilani yake iligusia uboreshaji wa miundombinu, lakini pia kukuza elimu, ambapo hadi hivi sasa elimu ni bure. Na ukikumbuka kwamba mtazamaji, zaidi ya bilioni 18 hutolewa kila mwezi ili wanafunzi waweze kusoma bure. Sasa basi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tabora, lakini pia na katibu wa chama hicho wilaya hii ya Tabora wamezungumza na Reli TV.
Kwanza nimefarijika sana kitendo hichi cha leo kwa wenzetu wa TRC kutuunga mkono katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tunawapongeza sana na tunaomba kwamba wasikate tamaa, kwamba leo wametusaidia hili na kesho watusaidie hili. Lakini lingine nimpongeze sana mkuu wangu wa wilaya kwa sababu haya ndo amekuwa anayasimamia, msimamizi mzuri. Hakika uteuzi wake sisi tunaupongeza kwa sababu yeye peke yake saa hizi ndo anaisaidia Tabora kwa maana ya kukusanya michango mbalimbali. Hata juzi tulikuwa na harambee kubwa na kilio chake kikubwa ni kuhakikisha kwamba madarasa haya yanajengwa.
Matarajio yangu ni kwamba Tabora itabadilika, sivyo ambavyo tumekuwa tukiiona na sivyo ambavyo tumekuwa tukiizoea. Naamini kwa maana ya juhudi za Mheshimiwa DC pamoja na viongozi wengine walio kwenye wilaya hii watatekeleza vizuri ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Bosco Ndunguru ni mkurugenzi wa manispaa hii ya Tabora, naye amezungumzia kuhusiana na tukio hili la TRC kutoa msaada wa mifuko hii ya saruji.
Kwanza nashukuru sana. Kwanza naanza nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, aliandaa ile harambee na wakajitokeza wadau wengi wakiwemo sasa TRC Tabora. Tunawashukuru sana kwa upendo wao huo, naonyesha namna gani jinsi walivyo tayari kushirikiana na serikali katika kutatua swala hili la vyumba, kama tulivyoeleza pale awali kwamba tulikuwa na ule upungufu wa vyumba 128. Kwa hiyo tunawashukuru sana TRC, kama Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya tayari alishashukuru kwa niaba ya wananchi wa Tabora.
Mtazamaji, kwa mujibu wa mkuu wa wilaya, wilaya hii ya Tabora ina changamoto ya madarasa yapatayo 630. Hivyo basi mkakati uliopo ni kuanza ujenzi wa madarasa yapatayo 120 ili kukabiliana na changamoto hii. Kutoka hapa mkoani Tabora, Beni Mwanantala, TRC Reli TV.